Utekelezaji wa Dira ya Taifa 2050 hautakuwa rahisi. Kwa hiyo mahakama na wadau wake kuanza kujipanga vyema ni jambo linalotupa matumaini kwamba dira ijayo itatekelezwa kwa ufanisi zaidi, na tungependa wadau wengine nao wajipange vizuri na mapema kwenye utekelezaji wa dira hiyo. Mheshimiwa Jaji Mkuu, utekelezaji wa dira inayoishia mwaka huu 2025 umekuwa na matokeo chanya katika maisha ya wananchi. Hali ilivyokuwa mwaka 2000 sivyo ilivyo leo. Mabadiliko yapo dhahiri katika sekta za kiuchumi, maendeleo ya jamii na sekta ya kifedha. Hata katika sekta ya utoaji wa haki tumeshuhudia maendeleo makubwa kwenye miundombinu, vifaa na watumishi. Kwa mfano, hakuna aliyekuwa akiwaza kwamba majengo ya mahakama yangeweza kuwa sehemu ya majengo mazuri sana yanayopendezesha miji mbalimbali hapa nchini. Zaidi ya hapo, katika mahakama za Tanzania kusikilizwa kwa mashauri au kutoa ushahidi kwa njia ya mtandao sasa ni jambo la kawaida. Leo hii sio simulizi tena. Tulidhani haiwezekani, lakini imewezekana. Kwa mwaka 2024, jumla mashauri 172,301 yalisajiliwa na kumalizika kupitia mfumo wa mtandao katika ngazi ya mahakama za mwanzo. Aidha, jumla ya mashauri 70,714 yalisikilizwa na kumalizika kwa njia ya mtandao kuanzia ngazi ya mahakama za wilaya hadi Mahakama Kuu. Baadhi ya wadawa ama mashahidi nao waliweza kutoa ushahidi wakiwa katika nchi mbalimbali duniani. Ushahidi yuko Ujerumani anatoa ushahidi, huko tuna rekodi. Hatua hii imepunguza gharama za usafiri na usumbufu, hivyo kuimarisha utoaji wa haki. Mheshimiwa Jaji Mkuu, mageuzi na maboresho katika mahakama zetu hayajatokea kwa sadfa, hatukusadifu tu, bali ni mipango madhubuti na hatua za makusudi. Kwenye mpango wa tatu wa maendeleo ya miaka 5 unaishia mwaka 2025, msingi mmojawapo wa mpango huo ni kuendelea kuimarisha miundombinu ya mifumo ya kidigitali ili kuwezesha wananchi kupata manufaa ya mapinduzi ya kidigitali au TEHAMA kwenye sekta mbalimbali ikiwemo elimu, utawala wa umma na mahakama. Aidha, katika kuendeleza juhudi za kuimarisha utawala wa sheria, kifungu 120H cha ilani ya uchaguzi ya CCM kwa mwaka 2020-2025 kilielekeza serikali kujenga mifumo ya TEHAMA na kuendelea kuhimiza matumizi yake katika utoaji wa haki. Hivyo ndugu zangu, mafanikio aliyoyaeleza Mheshimiwa Jaji Mkuu ni matokeo ya utekelezaji wa mipango ya serikali katika kutekeleza maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Jaji Mkuu, nikiangalia sheria na dira mpya inayokuja, kama ulivyoeleza kwamba mchakato wa kuipata dira yetu kwa miaka 25 ijayo naelekea mwishoni kumalizika. Jambo lililo dhahiri ni kwamba sauti za wananchi wengi zinatamani Tanzania miaka 25 ijayo iwe ni taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea. Hayo ndiyo ukichukua maoni yote yaliyotolewa tunaweza kuyajumuisha katika sentensi hiyo kwamba miaka 25 ijayo tunataka Tanzania iwe ni taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea.